Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka hapa kituo cha afya Makuburi kilichopo wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, na nimekuja hapa kufanya mwendelezo wa taarifa za kifo cha mfanyabiashara Ulomi ambaye amefariki, lakini kabla ya kifo chake kuthibitishwa, familia yake imemtafuta tangu tarehe 11 ya mwezi wa 12, ikazunguka maeneo mbalimbali, kisha baadaye tukafanya mahojiano na mke wake na akaomba Watanzania wamsaidie kupatikana haraka kwa mume wake kwa sababu alikuwa amemtafuta maeneo mbalimbali bila ya kupatikana. Tulifanya naye mahojiano tarehe 15 mwezi huu na tarehe 16 kwa maana ya jana mwili wake ukapatikana mochwari ya Mwananyamala hospitali. Tulifika Mwananyamala hospitali tukazungumza na katibu wa afya wa pale, akatuelezea kwamba mwili ulifikishwa pale tarehe 11 ya mwezi huu, na kwa taarifa ni kwamba alikuwa amepata ajali, taarifa ambazo zimethibitishwa pia na kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro, ambaye anasema Ulomi alipata ajali tarehe 11 ya mwezi huu. Sasa kabla ya mwili kufikishwa Mwananyamala, ulianzia hapa kituo cha afya Makuburi. Ulitokea hapo ukafikishwa pale na alifariki hapa kwa mujibu wa taarifa. Tukaona tufike hapa leo ili tuweze kupata taarifa kwa undani zaidi ya nini ambacho kilitokea. Ajali gani ilimpata Ulomi? Alifikishwa hapa akiwa katika hali gani na kifo chake kilitokea saa ngapi? Na tukiwa hapa nimezungumza na mganga mfawidhi wa hospitali hii Dr. Alfonsina Mbinda ambaye ametuelezea namna ambavyo walimpokea Ulomi akiwa katika hali mbaya, kisha wakaanza kufanya juhudi za kumpatia matibabu, mguu wake ukiwa umevunjika pamoja na mkono na majeraha maeneo mbalimbali ya kichwani, lakini anasema baadaye alipokelewa hapa majira ya saa 7 mchana na baadaye majira ya saa 8 hivi akawa amefariki dunia. Na anasema kilichopelekea kifo chake pamoja na mengine ya kujeruhiwa nje, wanasema huenda ndani aliathirika zaidi kwa baadhi ya viungo kupata majeraha na kuvuja damu.
Kwa jina naitwa Dr. Alfonsina Mbinda, ni mganga mfawidhi katika kituo cha afya Makuburi. Kituo cha afya Makuburi tulipokea mgonjwa ambaye amepata majeruhi, lakini ni unknown, maana yake hajulikani jina lake, kwa sababu alikuwa amepata ajali mbaya na hajitambui. Kwa hiyo alipoteza fahamu, kwa hiyo hatukujua ni mwili ni mgonjwa wa ametokea wapi na anaitwa nani, kwa sababu aliletwa na askari. Sasa sijajua nyinyi mnayemhitaji ni huyo au ni yupi, kwa sababu hatuna ambaye alifika akiwa ana jina.
Ni huyo huyo ambaye alifika ni unknown. Hata Mwananyamala alituambia ilikuwa ni unknown, lakini baadaye akatambuliwa baada ya familia yake kuangalia mwili mochari akajiridhisha kama ni yeye na anaitwa Ulomi. Ndio hasa tunataka kufahamu, na polisi nao wametoa taarifa kama ni kweli alipata ajali na akafikishwa hapa. Nataka kujua alifikishwa hapa saa ngapi, aliletwa na nani na hali yake ilikuwaje wakati anafika.
Okay. Kama ni huyo ni sawa, kwa sababu polisi walifika jana kuja kujiridhisha na ile document ambayo tuliitumia sisi kulifaa mwili kupeleka Mwananyamala. Kwa hiyo tukajiridhisha kwamba ndiye marehemu ambaye wanamfuatilia kwamba anaitwa Ulomi. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha tukaweza kuwapa taarifa kwamba ni ukweli tulipokea majeruhi siku ya tarehe 11 mida ya mchana kama saa 7:30 hivi. Kwa hiyo baada ya kupokelewa aliletwa na askari wa kituo cha polisi Makuburi. Kwa hiyo tulimpokea tukamhudumia. Alikuwa amepata majeruhi makubwa, mguu wa kulia alivunjika, alafu na mguu wa kushoto, sorry. Mguu wa kushoto alipata majeruhi pia na mkono wa kushoto, na alikuwa ameumia kwenye paji la uso, puani. Baada ya kumhudumia tulifanikiwa kupata mishipa, kumwekea maji na kumrejesha katika hali, arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini jitihada zilifanyika, baada ya muda mfupi zilishindikana, baada ya kuona mgonjwa anazidi kuwa mweupe, nikisema ina maana anaonyesha yuko ameishiwa damu. Kwa hiyo baada ya kuangalia tuliona ana dalili za kuwa amepata majeruhi ya viungo vya ndani ya tumbo. Kwa hiyo inawezekana alipata kupasuka kwa ogani zilizoko ndani ya tumbo, kwa sababu tulivuta tukaona damu. Kwa hiyo baada ya muda mfupi akapoteza maisha, lakini tulikuwa tumeshaita gari la kubebea wagonjwa, I mean ambulance ilikuwa iko njiani. Kwa hiyo baada ya tukio kutokea marehemu kuwa amefariki, tuliweza kuwajulisha watu wa kuja kumbeba ambulance wasije tena, kwa sababu gari la kubebea wagonjwa halibebi Mtu ambaye amekwisha fariki.
Amepanga kwamba achukuliwe hiyo ampeleke hospitali.
Tulikuwa tunawaita ili kusudi apewe referral kwenda Mwananyamala, na tulikuwa tumeshatoa taarifa kwamba apelekwe, lakini baada ya hapo ina maana jitihada zikaishia hapo. Lakini tukaweza kumpatia last office, kumuhifadhi hapo na kutoa taarifa tena kwa askari ambao walikuwa wametuletea, sababu ulikuwa ni muda tu wa ndani ya saa moja au ndani ya nusu saa. Kwa hiyo tuliwaita, walifika wakashuhudia pia kwamba ameshafariki. Kwa hiyo tukawapa taarifa, wakachukua ili waweze kutoa taarifa katika vyombo husika, na tukawaomba sasa tuweze kusaidiana kupeleka Mwananyamala, kwa sababu hapa hatuna chumba cha kuhifadhia maiti na wala hospitali ya wilaya hatuna chumba cha kuhifadhia maiti. Kwa hiyo tukashirikiana, tukaandaa mwili, tukaweza kutoa hela kama kituo kupeleka mwili kuhifadhi Mwananyamala. Kwa hiyo alienda pamoja na askari, na askari alitupa ushirikiano.
Aliletwa na askari mmoja au alikuwa ni gari ya askari, ilikuja na askari
Hapana, gari ya askari hatukupata, kwa hiyo ilibidi tukodi gari ya kawaida ikaweza kupeleka mwili Mwananyamala.
pamoja na yule askari alikuwa kwenye gari.
Askari ndio tulimuomba akaweza kutusupport.
Na wakati mwili unaletwa hapa, wakati mgonjwa analetwa, aliletwa na askari mmoja au alikuwa askari zaidi ya mmoja?
Siwezi kujua kwa sababu daktari alipokea mwili, alipokea majeruhi. Kwa alivyopokea majeruhi, ilicho ni kuita tu kushout for help, kusaidia yule majeruhi. Kwa hiyo wahudumu wote walijitokeza kwenda kuokoa uhai wa yule majeruhi. Hatukuweza kufuatilia kwamba alivyoletwa askari alileta akiwa na watu wangapi, haikuweza kufanyika hiyo.
Askari alikuja na gari ya askari au alikuja na gari binafsi?
Hilo sijajua pia kama alitumia gari binafsi au gari ya askari.
Lakini tu daktari alimpokea aliona kwamba kuna askari mmoja ambaye,
Daktari aliyempokea alitoa ushirikiano kwa sababu askari aliyemleta alikuwepo, hakuondoka. Ndio.
ila hakuweza kujua kule nje alikuja na askari wenzake ama vipi.
Yes, kule nje ndo hakuweza.
Mguu unasema mguu ulikatika, ulikuwa na vipande, ulikatikaje?
Mimi sikuwepo, lakini nilivyofika mwili niliuona ukiwa tayari mguu ulikuwa umeshafanyiwa stabilization, yani kuweka back slab, kumviringisha. Majeraha yaliyopasuka nilimkuta ameshashonwa na amewekwa bandage tayari, kwa hiyo nisingeweza kufungua nianze kuangalia amevunjika vipande vingapi. Lakini ripoti niliyopewa kwamba mguu ulivunjika vibaya na waliweza kumstabilize mguu na wamempeleka Mwananyamala ukiwa hivyo. Nikawaomba wasimfungue ili uweze kuendelea kuwa supported.
Na mkono pia?
Na mkono pia walikuwa wamesha usupporti. Pale kwenye paji la uso ambapo alikuwa amechanika alikuwa ameshashonwa. Na chini ya pua pia alikuwa amepata jeraha, lakini alikuwa ameshahudumiwa. Kwa mpaka anafariki huduma zote zilikuwa zimeshafanyika. Na fluidi za maji zilikuwa zinaendelea kuenda ili kuendelea kuokoa uhai wake. Lakini jitihada zote zilishindikana, mgonjwa akawa amefariki kama ambavyo nimekueleza kwamba inaonyesha alipata madhara pia katika tumbo. Kwa hiyo kuna ogani za ndani, inawezekana ni bandama au ini ilipata tea, yani ilipasuka, ndio maana akawa anazidi kuzidiwa kwa haraka.
Na alifariki majira saa ngapi?
Mimi nilifika hapa mida ya saa 8 nilikuta ameshafariki. Kwa hiyo ina maana ni hapo muda ambao amehudumiwa ni kati ya saa 7 mpaka saa 8. Ina maana hata saa moja haikufika tangu amefika mpaka kufariki.
Na kwa jinsi ambavyo daktari alimpokea, wanasema alikuwa anaendesha pikipiki. Ajali inaonekana ni kwamba alianguka mwenyewe na pikipiki au aligongwa labda na gari au nini kinaonekana kwa namna ambavyo hao askari aliyemleta alivyosema.
Taarifa tulizopewa kwamba alikuwa akiendesha pikipiki, afu kuna lori likatokea, yani wakagongana. Kwa hiyo pikipiki ikaumia yote na mgonjwa pale pale ndo akapata hayo majeruhi.
Kwa mbele.
Na baada ya hapo waliitwa askari ndo wakamchukua kumleta katika kituo.
Lori lilikuwa mbele yake au nyuma yake?
Tunaambiwa lori lilikuwa linatoka pembeni linaingia barabara kuu. Yeye alikuwa barabara kuu. Sasa sijui kama ndio hivyo, lakini hiyo ni taarifa tuliopewa. Taarifa zaidi za ajali muwasiliane na polisi ambao walifika eneo la tukio. Lakini kwa upande wa hospitali ndizo huduma tulizompatia, na taarifa ya polisi ambaye alimleta, uzuri ni kituo cha karibu hapa hapa.
Na hakuwa na details zote kwenye post wallet nini wakati anafika hapo, ikawa ngumu.
Hiyo ndo ilitufanya tushindwe kujua ndugu zake, kwa sababu hatukuona simu yake wala wallet wala document yoyote kwenye nguo zake. Kwa Kwa hiyo tulishindwa kupata msaada wa haraka kwa sababu hiyo.
Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa kituo cha afya Makuburi kilichopo wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.